Mwanamke aliyetajwa kwa jina la Awateef Akrabi ameingia matatani baada ya kudaiwa kusambaza ujumbe kwenye mitandao ya kijamii akidai kuibiwa pochi yake na maofisa wa usalama katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere hapa jijini Dar es Salaam. Mamlaka ya viwanja vya ndege nchini TAA imejitokeza mbele ya waandishi wa habari kukanusha kuhusiana na ujumbe huo unaolenga kile ambacho anadai ni kuchafua taasisi hiyo sambamba na kuchafua jina la nchi kwa ujumla. Akitoa ufafanuzi juu ya taarifa hiyo iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii, mkurugenzi mkuu wa TAA Richard Mayongela amesema imelenga kupotosha umma, kwani picha za kamera za usalama uwanjani hapo hazionyeshi kokote ambako mwanamke huyo ameibiwa pochi yake.
Sasa tukawataka ndugu zake kwamba kama mmeridhika katika njia ile ile iliyotumika kutuchafua, mtumie njia hiyo hiyo pia kutusafisha. Tena njia ile ile au njia bora zaidi ambayo tukasema sasa leo tunaenda live. Tuwaone na sura, tuangalie na kwenye macho. Mnakinena kile mnachokiamini au mmelazimishwa. Lakini kama mmejiridhisha, mseme nyinyi wenyewe kwa niaba yake. Lakini la pili, tutamtaka, na nilikuwa nimetoa muda mpaka saa 3 asubuhi hii, alete na yeye in writing, katika maandishi, apology yake. Na kama angepatikana tungempigia simu hapa tukaweka na loudspeaker huko huko aliko, lakini atuandikie officially kutuomba msamaha.